Nini nyinyi ambacho mnakishughulika hapa?
Lengo la Red Cross tuna malengo kama saba au tuna hatua saba. Hatua ya kwanza ni ya kibinadamu. Hii ni hatua ya kwanza. Kazi zile za kibinadamu, tunakuja kusaidia kwenye ubinadamu, kuona wagonjwa, kutoa damu, kutoa msaada wa kijamii. Kwa mfano kama kuna sehemu kuna majanga yoyote yale, sisi tupo kwa ajili ya msaada huu wa kibinadamu katika maeneo yetu Kibaha vijijini, kwa sababu msaada tunaotoa si kusema eti sisi wenyewe tukishaamua tuna muda wetu wa kusema sasa hivi twende sehemu fulani tukatoa msaada, lakini kuna ile ya dharura imetokea. Kwa mfano kuna sehemu kuna ajali, sisi natulazimisha tukishapata taarifa bado kuna sehemu kuna ajali, sisi tunaenda kutoa msaada wa kibinadamu. Unaona eh? Na sio kusema mpaka tupate pesa, hapana. Sisi tunajitolea kwa moyo wetu mmoja, kwa sababu huwa tunachangisha, tunaenda kuwaona wagonjwa, tunatoa damu wenyewe sisi kuchangia wagonjwa kwa wale waliokosa wana matatizo ya kusema wanaumwa hawana damu, sisi tunatoa damu. Kwa hiyo sisi ni kazi ya kujitolea, kujitoa kwa wananchi. Unaona eh? Katika Kibaha yetu, yani Kibaha hii ina majanga mengi sana. Sasa tumeona hapana, lazima tuwe na tawi la Red Cross. Hili ni tawi, makao yetu makuu ni mkoani. Kwa hiyo pale ndio mkoa wao wanajua kwa hapo kuna tawi na huduma hizi, ndio maana wametuachia huduma hizi zote. Na mwaka huu tuna mpango tutaletewa ng'ombe kama 200 na Red Cross ya taifa hii ya kutoa msaada kwa wananchi wale wanaifunga na watu wengine. Kwa hiyo hilo wale wanaifunga mwezi wa Ramadhani ule.
Anaifunga
Mwaka jana walikuwepo, lakini sisi tulikuwa hatuna eneo wa sasa nadhani tumeonana na wakubwa hapo, tutapanga tukiletewa ng'ombe tutawaweka wapi mpaka tarehe ikifika. Hizi ndio shughuli zetu.
Vizuri, nimefurahishwa na nimeona umoja wenu uko pamoja, japokuwa tumechelewa kupata ofisi ya mbunge, imechelewa kupata taarifa, basi nawashukuru kwa vile nimeungana na nyie kwa muda mchache huu, nimeonyesha ushirikiano hapa na mbunge mwenyewe yuko pamoja na nyie, amepata taarifa hizi, japokuwa yuko mbali na sisi, lakini macho yake yote yako jimboni, anawaangalia wananchi wake.
Ndio. Ndio. Sawa. Yako sawa. Sawa.